Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Mama Tiffah.
Mama Tiffah bwana kashakuwa pasta mazima.
Kabadilika maisha, kabadilisha system ya maisha.
Yaani sasa hivi napenda sana, yani napenda sana.
Kabadilisha system ya maisha. Mtu ambaye anakuambia kwamba mwanadamu takuwa uwe dynamic, usiwe static, yani usiwe mtu wa siku zote ni vile vile. Uwe unabadilika maisha, wasikuzoee kwamba wewe waga ni wa hivi, wewe waga ni wa maisha yako haya. Zari sikuwahi kumuona hizi mambo hizi anazifanya hizi, lakini sasa hivi imekuwa ndio sehemu yake ya maisha, kutuandikia jumbe za hivyo, za kufundisha, za kuelimisha. Unajua jambo zuri sana, na Mungu anaendelea kumtia nguvu na kumweka zaidi.
Kweli. Kweli.
Watu wanajifunza kupitia yeye na wanabadilika. Kwa hiyo watabadilika wengi kupitia jumbe zake ambazo anakuwa anaziandika.
So Zari amekuja na kuandika kwamba pale ambapo tunatazamia kuiona kesho yetu, kwamba pale ambapo tunatazamia kuiona kesho yetu, hii ni wiki mpya ambayo unatakiwa bwana uendelee kufurahia maisha yako
Sawa sawa. Wiki mpya.
katika wiki mpya.
Sawa sawa.
Anasema kuna vitu vingi sana mbele vya kufanya.
Okay.
Kuna vitu vingi sana mbele vya kushukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Anasema kuna vitu vingi sana vya kutufurahisha
Sisi kama sisi.
katika maisha yetu.
Sawa.
Anasema so kuna sababu nyingi sana za kuweka kuamka asubuhi na kushughulika ndani ya siku nzima.
Okay.
Anasema kuna kumbukumbu nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzitengeneze angali tu hai.
Okay.
Anasema kuna matumaini kwamba hizi siku mbaya na mambo mabaya yote yatapita na kila kitu kitakuwa okay.
Yeah, na kitakuwa sawa mambo yote.
Hilo tumaini lipo.
Okay.
Anasema kwamba kuna nyakati ngumu ambazo tunaweza tukapitia katika maisha yetu, lakini kumbuka siku zote jua huangaza baada ya mvua.
Kwa ukiona unapitia wakati mgumu, ujue umeenda kupata unaenda kupata neema. Kwa hiyo jua siku zote jua huangaza baada ya mvua.
Baada ya mvua.
Okay.
Anasema kuna vitu vingi sana vya kuelezea na kujifunza katika maisha. Anasema so hakuna kitu ambacho kitakufanya uache kukubali maisha yako, kujikubali mwenyewe katika maisha yako.
Sasa wewe mwenyewe. Sawa.
Anasema kwamba maisha bwana, bado tuna vitu vingi sana kwenye store ambavyo tunatakiwa tuvifanye. So amka na ujivunie kuishi.
Sawa sawa. Vipo vingi sana hujavifanya. Hata theluthi ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanya hapa duniani unakuta hujavifanya, hata robo hujafanya, hata hujafanya. Kwa hiyo
So anasema kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo hujavifanya na unatakiwa uvifanye, ni kwa ajili yako yani.
fanya. Sawa sawa.
Maisha bwana, kuna vitu vingi ambavyo vipo kwa ajili yako hujavifanya. So takiwa ujivunie na uappreciate na uone kwamba mimi bwana bado na umuhimu mkubwa wa kuendelea kuishi.
Kweli. Kweli kabisa. Jumbe moja safi, jumbe moja ambao unajenga, jumbe moja ambao unabadili, unakubadili mtazamo wako, unakutia nguvu pia.
Sababu kwamba bado wewe ni wa muhimu.
Unapopitia changamoto yoyote usijisi kama vile yani ndio kwanza maisha yako yameisha. Kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana lakini still anasimama. Na kikubwa nakwambia usikate tamaa, usikate tamaa sana. Kwa hiyo ukija ukata tamaa maanake wewe haufai kabisa.
Ndio maana hapa anasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa tuvifanye mbele yetu. Kuna vitu vingi vya kutufurahisha vinakuja katika maisha yetu. Anasema kwamba kuna memory nyingi ambazo tunatakiwa tuzitengeneze.
Sawa sawa.
Hata siku ambapo hatupo duniani basi.
Haupo, wanakuwa wanasema kuna mtu alikuwa alifanyaga hiki.
Kweli.
Hicho ndio nabaki na legacy kama uliacha kitu ambacho kinaishi mpaka kesho.
Anasema kuna tumaini la kwamba bwana, siku hizi mbaya zote zinapita tu, ila kuna maisha ambayo yanakuja mazuri.
Sawa. Unakuja.
Ndio maana anakuambia siku zote jua huangaza baada ya mvua.
Baada ya mvua. Unakwambia unapoona giza limezidi kuwa, giza limeongezeka, ndio jua pameenda kuwa asubuhi, pameenda kuwa mchana.
Kweli?
Umeona? Kwa hiyo ukiona kiza kimezidi, ujue kuna neema zaidi hapo mbele. Na ukiona changamoto zinazidi kwako, ujue basi Mungu kinachofuata ni neema, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe kwanza hajamuumba mtu wake kwa ajili aje kumtesa ahangaike na shida za dunia.
Kweli.
Hapana. Ameumbwa, amekuja hapa aishi maisha mazuri. Kwa hiyo unapoona Mungu amekupitisha kwenye changamoto, basi utegemee kabisa kinachofuata next ni mafanikio na maisha mazuri.
Huyu hapa sasa kwamba Diamond hawezi kukupenda vyenye na kulavu mimi.
Okay, mashabiki hao kwamba Zari wewe ni mzuri, lakini tambua Diamond anaweza kukupenda kama nilivyokupenda mimi. Kaa kwa kutulia.
Sasa Zari atajuaje?
Kwamba ataprove kwamba huyu ananipenda kama zaidi ya Diamond.
Maana yake hadi awe naye.
Hadi awe naye. Zari sasa hivi anaweza akawa na mwanaume sasa hivi. Kashaamua kutulia kabisa. Unajua Dark Stallion kampoteza, Dark Stallion kampoteza ndani ya muda mfupi sana na hataki hata kumuongelea, hata hatujui yuko wapi. Ndio maana si Dark Stallion.
Nani Zari?
Yaani mshikaji kapotea kabisa hewani, hata kuona si nini kwa gani hata hatujui kilishia wapi. Labda ingekuwa zamani Zari angekuja kuelezea ilikuwaje. Ninaamini kabisa kuna watu ambao wanatamani kujua wengi ilikuwaje wewe na Dark Stallion yuko wapi nini nini. Na mimi wanamsumbua, lakini ameshaamua si kuchill. Hataki kuliongelea hilo swala kwamba ameenda wapi.
Au ameona amekuwa sasa masuala ya kuweka mpenzi wako kwenye ma social media inakuwa sio poa. Kwa sababu kwanza yule Dark Stallion mwenyewe ana hata account ya Instagram.
Sasa kwenye shule yake ile juzi hapa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa, alikuwa na watu wengine kabisa, marafiki wengine, hakuonekana kabisa, yupo kabisa yani.
Dark Stallion hata kunaswa hata na kamera hata kidogo.
Sasa kweli mpaka kwenye shule kama mpaka kwenye shule hiyo kweli kwamba atakuwa kaenda kikazi.
Labda akasafiri kikazi. Lazima tuwaze positive pia. Yeah.
Huenda, lakini muda mrefu sana kweli.
Kwa maana kukaa tu nyumbani kula inakuwa tena sio poa. Si kama na Kushamte.
Wala msikaribia miezi toka mwezi wa 7 sijui.
Wewe uone kwa Kushamte. Hakuwepo kwenye shughuli ya Diamond. Hapostiwi sasa hivi na Mama Dangote. Watu wameshasema ameshaachana, lakini bado hapo pamoja.
Lakini yeye kaposti, ameposti picha wako na Mama Dangote ni fresh kishikaji. Labda mitikasi, hatuwezi jua lakini.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jibu konki, ujumbe konki sana jamani. Mimi nimependa bule. Anasema kwamba nakupenda sana Mati, wewe ndio role model wangu. Huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful Zari the boss lady. Anasema bless week. Bless week to you Mama T. Blessed week, blessed week. Kwa sababu kwamba I love siku zote nakupenda jinsi ambavyo ulivyo. Kwa sababu kwamba business, anasemaje huyu? Anasema oh Mama T. Anasema siku zote unaonekana so hot. Kama chai ya asubuhi.
Unaonekana mrembo kama chai ya asubuhi ya maziwa tena.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kunipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.